Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wassalatu wassalamu ala nabiyyina maulana Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdil Muttalib wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee kipenzi umma na si mwingine Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika chaneli yetu ya Sultan Online TV tunakuja na somo la mtu yoyote ambaye ana matatizo. Leo kuna baadhi ya watu wanapata tabu, wanahangaika kwenda na huku na huku. Kuna baadhi ya kadhia zingine afikia hatua mtu anakwenda kwa waganga ambao si wastaarabu na si watu wenye hofu ya Allah azza wa jalla. Nafikia hatua wanapachikwa tupu zao, wakiambiwa ndio wanatolewa mikosi. Anapakwa mganga, anajipaka dawa, anamwingilia mdada, anakwambia ndio, anamuondoa mkosi. Mimi yote haya nakumbana nayo na nayaona yakinifikia, nikasema nitoe njia ambayo ni njia nzuri kwa kila mmoja aweze kunufaika. Allah subhanahu wa ta'ala ametushishia hii Qur'ani, makusudio ni tuweze kunufaika nayo. Leo imefikia hatua tunashindwa kuelewa manufaa yako wapi, tunakuwa tunahangaika, lakini nimeona nijitoe kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Leo nitafundisha fadhila zinazopatikana katika surati Yasin. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia kulla shay'in qalbu wa qalbu alqur'ani surati Yasin. Na leo nitakuja na surati Yasin kwa namna wanachuoni watu wa ilmu al-asrari, namna gani wao walinufaika. Ndugu yangu, popote ulipo, jitahidi kuiona video hii uweze kushare na kwa watu wengine ili waweze kunufaika. Sura hii ni nyepesi, sio ngumu. Ni surati Yasini ambayo itakwenda na sura saba. Surati Yasin ina mubini saba. Nitakuwa nasoma hapa kila mubini ya kwanza mpaka mubini saba kwa vituo vyake. Usomaji wa watu wenye pesa, kuna usomaji wa mtu ambaye hana kitu na kuna usomaji wa mtu ambaye ana pesa. Usomaji wa mtu ambaye ana pesa atasoma surati Yasin kama ifuatayo. Atasoma Yasin, atatafuta watu ana shida kubwa, kwa mfano mawaziri, wabunge, madiwani na maofisa wakubwa wakubwa katika nyanja zao. Sura hii itajibu bila shida yoyote. Itasoma Yasini kwa idadi ya 1000. Utatafuta watu wenye uwezo wa kusoma Qur'ani, sura Yasini watasoma mara 1000. Hii ni kwa idadi ya watu wana uwezo wa kutoa sadaka zao wakafanyiwa jambo hili. Watasoma Yasini ya 1000, ile ambayo itakayotimia 1000 atasoma mtu mmoja Yasini wal Qur'ani al-Hakim, huku anatikia Yasini wal Qur'ani al-Hakim innaka lamina mursalin, mpaka kwenye aya ya mubini ya kwanza. Kisha baada ya hapo Itasomwa idha waqa'atil waqi'a mara 47. Mubini ya pili atakwenda kwenye mubini ya pili atasoma idha jaa almunafiquna mara 47. Atasoma idha shamsu kuwirat. Mubini ya ngapi hiyo? Mubini ya tatu. Mubini ya nne atasoma idha samau fatarat mara 47. Atakuja idha samau shaqati atasoma 47. Hiyo ni idadi ya watu wenye uwezo kukusanyika. Idadi inakwenda mubini inayofuatia ni mubini ya sita, idha zulzilatil ardu zilzalaha 47. Idha jaa nasrullahi wal fathu ataisoma mara 47. Na kila mubini atasoma kwa idadi hiyo na atakuwa anatia nia mwenye jambo hilo. Hii ni Yasin wal Qur'an al-Hakim, ambaye ndiyo qalbul Qur'ani, ndiyo moyo wa Qur'ani. Hii ukitumia kwa jambo lolote, una kesi, umedhulumiwa, maisha magumu, ni mtu ambaye ukipata appointment ya baadhi ya kazi lakini inatokea zinaharibika, tumia hiyo, ni nzuri, ni nzuri, iko vizuri. Kwa watu ambao hawana ule uwezo, ni yeye mwenyewe kama yeye kasimama, anatakiwa asome Yasini saba. Yasini ya saba atakwenda kusoma kila mubini. Yasini ile ambayo timia ya saba atasoma kila mubini. Atasoma mubini ya kwanza, idha jaa idha waqa'atil waqi'a, mara moja, kwa kuwa iko yeye mwenyewe peke yake, hana ushirika na mtu yoyote, atatia nia. Atakwenda mubini ya pili, atasoma idha jaaka almunafiquna mara moja, lakini na nia. Atakwenda mubini ambayo ni ya tatu, atasoma tena idha samau nfatarati mara moja. Atakwenda hivyo mpaka mubini ambayo ni ya saba, ambayo ni idha jaa nasrullahi wal fathu. Hizi sura ziko saba na mubini ziko saba. Kwa mtu ambaye ni mmoja yuko peke yake, anapaswa aweze kudumu ndani ya siku 7 au siku 9, kama anaweza 11 au amalizie asome ndani ya siku 41. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hii njia ya Suratul Yasin, wallahi haki ya Mungu atanufaika. Ni mimi ndugu yenu Ustadh Raha Kigongo, sina mengi. Nadhani kwa hii ni njia ya kwanza katika Surati Yasin. Nimetarajia kutoa Yasin, njia ya Yasin zaidi ya 21. Hii ni ya kwanza. Ukihitaji kufata hizi audio zetu, namna ya kuitumia Yasini katika shida zetu mbalimbali, unaweza uka subscribe ili uweze kupata taarifa dhidi ya masomo ya Yasini. Yasini nitaleta njia 21 kwa ajili ya kujitatulia matatizo. Usiende kwa mtu yoyote, we mwenyewe kaa, fanya mwenyewe. Allah anakupenda sana. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.